Mwaka 2019 Kinyerezi. Karibuni katika ibada ya leo, Sabato ya pekee ambayo Mungu wetu ametubariki katika ibada hii hapa kanisa la Waadventista wa Sabato Kinyerezi, na wale wanaotupata mbashara katika nyumba za sala mahali popote ulimwenguni, na wale wanaotufuatilia katika mitandao ya kijamii popote ulimwenguni, na wale wanaotupata kwa namna yoyote ile. Lakini napenda kusema hivi, Mungu wetu ni mwema na awatendee mema. Karibuni katika dakika hizi ambazo tutasikiliza neno la Bwana. Ninatambua uwepo wa watu wa Mungu ambao huenda ndio mara ya kwanza wamefika hapa, lakini na wale ambao wamekuwa hapa katika kituo hiki hata kama ni kwa siku moja au zote. Karibuni katika ibada ya leo na Bwana wabariki sana. Natambua uwepo wa viongozi wetu wanaosimamia kazi ya Bwana katika taifa hili la Tanzania na kanisa la Waadventista wa Sabato ambao wako hapa na Bwana amewapatia fursa hii. Bwana wabariki sana watendakazi shambani mwa Bwana. Karibuni sana. Natambua wenyeji wa maeneo haya na huenda wasio Waadventista wa Sabato, lakini wako katika nyumba hii ya sala kwa watu wote. Karibuni katika ibada hii na Mungu wetu awabariki pia. Ninazo salamu chache pia zingine. Salamu za kwanza ambazo ningeweza kuongezea katika hizi, kando na kuwakaribisheni na kutambua uwepo wa watu wa Bwana, tumekuwa tukiunganishwa na viongozi wa serikali katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na viongozi wakubwa kabisa ambao katika kutafuta juhudi ya kupata ridhaa yao kuwataja majina, kwa sababu ya ratiba zetu hatukuweza kupata, lakini baadhi yao tulipata idhini yao kuwataja, na kwa sababu hiyo, kwa uwakilishi wa wengine ambao hatukupata muda wa kupata idhini hiyo, lakini tunatambua ni wengi mno. Tunaye Mheshimiwa Mrisho Gambo ambaye ni mkuu wa mkoa wa Arusha. Yeye amekuwa akifuatilia mikutano hii tangu mwanzo na ametutumia salamu. Nimezipata Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Arusha, na baada ya kupata ukubali huo wa kutaja jina lake kupitia kwa mchungaji David Mbaga, nami nikapata ujasiri wa kusema hilo jina. Bwana akubariki sana na huduma unaoifanya katika ule mkoa wa Arusha ndani ya serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia yuko mheshimiwa ambaye ni mkuu wa wilaya ya Chemba, Mheshimiwa Odunga. Salamu zako pia tumezipata na ukubali wa kutaja jina lako, na Bwana akubariki sana. Sio tu kwamba anafuatilia mikutano hii yote, lakini anashare linki na watumishi wa Mungu waheshimiwa kila siku. Bwana wabariki sana kwa uwakilishi huo, na wale ambao wanatupata viongozi wa serikali yetu, ingawa hatukupata muda wa kupata idhini yako, lakini niweze kusema tu kwamba Bwana awabariki sana. Ninao pia nafasi ya muhimu ambayo nahitaji kusema hapa. Najua ametambulishwa mke wangu, lakini muombe aje dakika moja tu hapa, na ni vizuri mfahamu yule mama ni wa thamani sana kwangu. Yesu alinipa huyo mke wangu, anahangaika sana kwa ajili yangu. Wakati fulani anakuwa na pressure kuliko pressure nilionayo mimi kwa kazi hii. Ana pressure kweli kweli. Ana mtumishi wa Bwana James alipomwona siku moja anakuja University of Arusha, aliniambia nikapata pressure. Maana yeye alisema itakuwaje? Ana huyu mama huyu kila muda dakika chache sijapanda lazima atume message, na nikishuka lazima atume, na ananiombea mno. Mungu akubariki mama, uishi milele. Haleluya. Lakini usiharakishe kutoka. Lakini ninao ndugu zangu wa damu wengi mno, lakini kwa uwakilishi nataka nieleze ndugu yangu mmoja muhimu sana na mke wake. Wakati wa changamoto za kumpokea Yesu, baba yangu hakuelewa, baba yetu hakuelewa, na wakati huo nilikuwa form 1 na alikata mahusiano na mimi. Ndani ya changamoto hizo, lakini yuko kaka yangu ambaye ni wa kwanza, yeye wa kwanza kuzaliwa, mimi wa mwisho kuzaliwa kwa mama. Hakuwa na hela, lakini akabeba uhusika. Haelewi nilichokifanya, lakini alibeba uhusika.
Na akaamua kugharimika na mke wake, akanisapoti kwa nguvu zote, na nilipokuwa form 4 akaamua nipeleke kabisa boarding. Na nataka niwaambie aligharimu hivyo, na Bwana aliponyoshea mkono kwenda 11 Mkwawa, ndiye aliyenunua kila kitu mpaka na godoro na beba na kila kitu, maisha yote ya A level na maisha yangu yote. Miongoni mwa watu naowiwa siku Yesu akija ni familia hiyo, ni kaka yangu na mke wake. Naomba waje hapa, huenda watakuwa hapa. Ninasema hivyo kwa dhati. Anaitwa Laurensi ndio jina lake, na mke wake Joyce. Hawa ninawaeleza kwa dhati kwa niaba ya ndugu zangu wote waliotenda mema, lakini nasimama hapa, kama wasingelisimama huenda nisingelikuwa hivi, lakini walisimama kabisa, na ninaomba tu waje hapa haraka kabisa ili nipate dakika hizi zinazosalia kushiriki na neno la Bwana. Kwa niaba ya ndugu zangu wote walioko hapa Dar es Salaam, hawa watakuja kwa sababu ya usiko huo mkubwa. Natamani Mungu awasaidie waweze kupata uzima wa milele. Karibu sana shemeji yangu, Mungu akujenje. Karibu sana. Haleluya. Karibu wasu. Kwa niaba. Haleluya. Hawa ninawasema hivyo kwa niaba ya ndugu zangu wote, lakini Bwana atujalie katika safari ya kwenda mbinguni, na leo awapatie manukato bila makato mnapoenda kukaa. Haleluya. Somo la leo lina kichwa kinachosema manukato bila makato. Manukato bila makato. Mungu aliona vema awafanye watu wake wawe manukato yasiyo na makato. Na kama alivyosoma mtumishi wa Bwana Mchungaji Kenani Mwasomola katika lile fungu kuu la kitabu cha Wakorinto ya pili sura ya 2 mstari wa 14 hadi 17, tutakuja kusoma baadaye. Hapo ndipo Bwana anataka tuweze kusikia neno lake, manukato yasiyo na bila makato. Mungu aliandika ujumbe huu kupitia kwa mtumishi wake Paulo mwenye furaha katika huduma, joyous in service. Huyu Paulo ana historia ndefu, lakini sitaweza kuzungumza ya kwake, nielezee kila ambacho Mungu ametenda pamoja naye. Historia yake inabadilika kuanzia njiani kuelekea Dameski, na anakutana na Yesu. Ni missionari asiyejali mahitaji yake ya mwili wakati msalaba unaposimama mbele yake. Alikuwa hali zote kwa watu wote, hakubagua wala hakuchagua. Pamoja na elimu yake kubwa aliyokuwa nayo, falsafa ya juu, alizaliwa katika mji uliokuwa unapumua filosofi. Ukileta mafalsafa wakati huo mji wa Tarso ndio unao mji uliokuwa unapumua elimu ya dunia ile, unapumua elimu ya dunia, falsafa, elimu ya juu. Ndio maana alikuwa anasema mimi nimezaliwa Tarso. Hakusema tu hivyo, lakini alikuwa anawaweka watu waliokuwa wasomi wakae kumsikiliza. Ni kama unasema ninatokea wapi, natokea chuo gani kikubwa duniani hapa ambao kina sifa. Alipokuwa anasema natoka Tarso, lazima watu wamsikilize. Lakini sio hivyo tu, yeye anasema mimi ni Farisayo mafarisayo, na alisoma chini ya Gamalieli, na Gamalieli alikuwa ndiye mwalimu wa heshima ya juu katika Israeli, ambaye alikuwa ndiye rabai mwenye heshima wakati wake. Alizaliwa akakulia kule Tarso, lakini baba yake alipomlea akaona aifahamu dini ya nyumbani, akampeleka kwa Gamalieli, na Gamalieli ndiye aliyemfundisha, ndiye aliyemwonyesha Torati, ndiye akamfundisha. Kana kwamba haitoshi, huyu Paulo amekuwa katika mazingira hayo, amejua lugha hizi za dunia, anajua Kirumi, anajua Kiyunani, anajua Kiebrania na anajua ibada ya kweli ya Mungu Yehova. Alipokutana Yesu njiani kuelekea Dameski, maisha ya Paulo yalibadilika. Yeye akawa kwa hali zote kwa watu wote, ili msalaba wa Kristo usipate aibu. Na Mungu akamtumia akafanya safari ya missionari kwa mara ya kwanza. Safari ya pili ya missionari ndiyo aliyofika mji wa Korinto, ambao tunasoma fungu hilo kuu, katikati ya miaka ya 53 kwenda miaka 50 Mwaka wa 50 hadi mwaka wa 53 ndio ndani ya missionari, safari ya missionari ya pili ya Paulo. Alipofika hapo alikaa muda wa miezi 18 pale Korinto. Korinto ilikuwa ni mji wa kimkakati, strategic city, ni mji mkuu wa jimbo la Akaia katika dola ya Rumi ya kale. Ilikuwa ndio capital city ya province, Akaia province. Yeye akafika pale. Ule mji ulikuwa ni kimkakati, ulikuwa unaunganisha Ulaya na unaunganisha bara la Asia. Wafanya biashara wote wanaopita lazima wapite Korinto. Lakini pia ulikuwa kimkakati, ulikuwa na bandari maarufu sana katika mji huu, karibu na bandari ya bahari yao. Ulikuwa una bandari kubwa, wafanya biashara wa meli zao walitua Korinto. Korinto ilikuwa maarufu katika ulimwengu wa Rumi ya kale. Sio kwa sababu hiyo peke yake, walifanya biashara toka maeneo mbalimbali walifurika Korinto. Korinto ilikuwa na mungu mmoja maarufu sana wakati ule, aliitwa Aphrodite. Huyu ni mungu mke wa mapenzi. Na kulikuwa na ibada inayofanyika pale rasmi kisheria, iliyowataka wasichana warembo 1000 kisheria waliokuwa wanahudumu katika hekalu la huyu mungu Aphrodite. Na wanahudumu kwa kitu gani basi? Walifanya kazi ya zinaa, na wote wanaokuja kufanya ibada walikamilisha ibada yao na zinaa kwa hawa wasichana 1000 kwa huduma hizo. Si kwamba analala nao wote, lakini anapata mojawapo. Ibada haijakamilika, hajafanya zinaa nao. Lakini ilikuwa na kila aina ya watu toka mataifa mbalimbali, watu wa aina fulani, tamaduni, mataifa yote walipatikana Korinto. Kila aina ya starehe na anasa ilikuwa Korinto. Na ni hapo Paulo alipofika akakaa muda wa miezi 18 na kanisa likasimama. Kama injili ilisimama pale Korinto, itashinda kila maeneo. Pamoja na anasa zile, watu wakamgeukia Bwana ndani ya miezi 18. Ni changamoto kubwa kwangu na kwako popote tunapokaa, bila kujali ugumu ukoje wa mioyo ya watu. Lakini Paulo ametuachia changamoto kubwa kwamba tukisalimisha mbele za Roho Mtakatifu hakuna mahala Yesu hatashinda. Korinto. Kwa sababu hiyo watu walienda Korinto, wanawaambia ninaenda ku Korinto. Maana yake naenda kuponda raha, kufanya anasa. Ndani ya safari ya umishonari ya Paulo ya pili, kanisa likasimama. Liliposimama Korinto, baada ya muda Paulo akaondoka, anaendelea na safari, kanisa limesimikwa. Lakini haikuchukua muda, kanisa likavamiwa tena, watu wakarudia utu wao wa kale. Ndio unaona sura ya kwanza wana changamoto ya kuwa washabiki watendakazi ndani ya kanisa. Mara wengine wa Apolo, mara wengine wa Paulo, mara wengine wa Kefa, mara wengine wa Kristo. Paulo akawahoji, hivi ninyi mlibatizwa kwa jina la Paulo? Je, nani aliwafia? Ni Paulo ama Kristo amegawanyika? Akawaambia hao ni watendakazi wa Bwana tu. Mimi nilipanda, Apolo akatia maji, mwenye kukuza ni Mungu. Waniwaambie, kama kuna ushabiki mbaya sana katika kazi ya neno la Bwana ni kushabikia watu ambao Mungu anawaita kwa kazi yake. Ni utoto wa kiroho. Kwa sababu hao wote akina Semba, wote walioko hapa, viongozi wa kanisa hili hawajawahi kuwafia. Usifanye ushabiki kwa viongozi wa kazi ya Bwana na watenda kazi, ni utoto wa kiroho. Haleluya. Sijakasirika bado hata. Ngapi wamekasirika? Haya. Shangaa mtu analeta ushabiki tu. Ashabikia mzee wa kanisa mwaka jana, alafu huyu anasema hapana, kiongozi wa wanaume za wanawake anafanya hivi. Paulo anasema ninyi kitu gani? Kwani hao waliwafia? Mlibatizwa kwa majina yao? Ni watendakazi, wamehudumu, Bwana akawajalia. Hivyo basi tunashirikiana nao wote, maana anayekuza ndio wa muhimu ambaye ni Mungu. Haleluya. Walikuwa na kesi nyingine, sura ile ya 5 Korinto ya kwanza, zinaa. Anasema kuna zinaa ina viwango vya juu, yaani mtu analala na mke wa baba yake. Anawaambia mpaka hata uongozi wa kanisa uchukue hatua. Ya kwenu imezidi viwango. Anawaambia Wakorinto, akawaeleza chukueni hatua ya nidhamu, muondoeni mtu huyo, patieni shetani mwili wake uadhibiwe na roho yake iokolewe. Anawatia moyo wachukue hatua katika nidhamu ya kanisa. Na wakati fulani kunapata changamoto inapokuja kuchukua nidhamu ya kanisa, halafu watu wote wanalia rehema za Bwana, kila wote ni wadhaifu. Unajua, twende pole.
Paulo anasema chukueni hatua, hata kama sitakuwepo, roho yangu pamoja na Kristo iko pamoja nanyi. Chukueni hatua ya kuokoa, mpatieni mwili shetani, roho yake iokolewe. Maana yake chukua hatua za kumpatanisha na Yesu. Sura ya 6 anawaambia Wakorinto ya kwanza, anawaambia kwa kuna shida, wanashtakiana ndugu na ndugu kwa mamlaka ya kisheria ya serikali ya Rumi. Akasema kitu gani mnafanya ninyi? Hamjui mtahukumu mpaka malaika? Mtahukumu dunia hii. Kama hamwezi kufanya hatua kama hizi, mkahukumu hizi hukumu hizo ndogo, mtahukumu wapi watu hao? Na kwa sababu hiyo akawaambia chukueni hatua. Ule mstari wa 5 akasema ninasema haya ili niwatayarishe. Kuwatayarisha maana yake muone aibu. Ndio maana lugha inasema kwa Kiyunani, ninasema mpate aibu, shame upon you. Nani anasema hivyo? Kwa sababu unapoona washiriki waumini wa Kristo wanapeleka kesi zao kwa wale ambao si waumini, wakati kanisa lina mfumo na utaratibu na vikao vya kanisa, Paulo anasema aibu yenu. Kama kanisa haliwezi kusaidia kwa mambo haya, unashangaa ni mshiriki na mshiriki, alafu wako kwenye baraza la mahakama na kanisa liko hapo. Na wengine wanashangaa wamepishana na mke na mume, wanapiga kanzu kanisa, unakutana nao mahakamani, nimepata talaka yangu. Huo wimbo ni mchungu sana, kwa sababu talaka ni ushahidi wa ugumu wa moyo na sifa sahihi ya mauti kama ikutokana na neno la Mungu. Usiimbe talaka ukafikiri ni habari njema, isipokuwa kanisa na yeye aliyeiweka ndoa amekubali kwa mamlaka ya juu. Kwa hiyo akawaambia acheni habari hizo. Sura ya 7 akazungumza mahusiano, walio ndani ya ndoa waishije nao, waliofiwa wakaeje, vijana waishije, walio na wenzo wasioamini wafanyeje, na hayo yote akasema sura ya 7. Sura ya 8 anaelezea changamoto zilizokuwepo katika ubishani na elimu ya neno la Bwana. Akaingia sura ya 9. Sura yote hiyo anaelezea mpaka sura ya 11 anawaambia habari ya matumizi ya meza ya Bwana. Watu wanasikia leo ni meza ya Bwana, ni Pasaka, wanaandaa appetite ya kutosha na wanataka wale meza ya Bwana kama msosi wa kawaida. Na kuna wengine wanasema mnatunyenga akafiki, tuongezeni kikombe. Paulo akawaambia kuleni nyumbani. Hii ni swala la zoezi ya kujitoa kwa Yesu Kristo kwa ajili ya wokovu wetu. Ndipo akazungumza nao habari za matumizi mabaya ya karama kuanzia sura ya 12 mpaka sura ya 14, matumizi mabaya ya karama akayaweka vizuri, kisha akamalizia na maelewano, watu wanapaswa waelewe uwezo wa Yesu wa ufufuo wake. Sura nzima akazungumzia, ambayo ndio dhamana ya kuishi kwetu kama tutalala usingizi wa mauti. Waliposikia habari hizo, watumishi wa Bwana wakatubu. Paulo aliposikia wametubu, akaandika waraka wa pili. Anaandika waraka wa pili ambao ndio tuna maneno ambayo tutakwenda kuzungumza dakika hizi chache. Anaandika waraka wa pili akiwa safari yake ya tatu ya missionary, kuanzia mwaka wa 53 hadi mwaka wa 58. Na anaandika akiwa Makedonia. Baada ya kusikia watu wametubu, anamtukuza Bwana. Hiyo ni sehemu ya kwanza ile barua. Sehemu ya pili, kuna wabishi walioendelea kuleta shida na tena kusema Paulo hana haki ya kuwa mtume. Ikabidi aandike maneno haya. Na ndio maana anapoandika maneno haya Paulo, Mungu anamwelezea awaambie waumini bila kujali waliotubu ndani ya kanisa, bila kujali walioungama ndani ya kanisa, na wale Mungu atakaowaita kwamba wataitikia ama wataitikia, wajue ni manukato bila makato. Fumba macho tuweze kuomba. Asante Mungu wetu, unaponena nasi neno hili, manukato bila makato, tusaidie kuelewa kwa jina la Yesu, amina. Fungua Biblia yako katika kitabu cha Wakorinto ya pili sura ile, Wakorinto ya pili ile sura ya pili mstari wa 14 na mstari wa hadi 17. Na Biblia inasema maneno haya: ila Mungu ashukuriwe anayetushangiliza daima katika Kristo. Mungu ashukuriwe anayetushangiliza daima katika Kristo. Sikiza maneno haya wapendwa. Mbele anatushangiliza daima katika Kristo, Na kuidhihirisha harufu ya kumjua yeye kila mahali kwa kazi yetu. Mstari wa 15, kwa maana sisi tu manukato ya Kristo mbele za Mungu katika hao wanaokolewa na katika wao wanaopotea. Katika hao wa pili harufu ya mauti iletayo mauti, katika hao wa kwanza harufu ya uzima iletayo uzima. Naye ni nani atoshaye kwa mambo hayo? Mstari wa 17, kwa maana sisi si kama walio wengi waligoshio neno la Mungu, bali kama kwa weupe wa moyo, kama kutoka kwa Mungu, mbele za Mungu twanena katika Kristo. Sikiliza neno la kwanza ambalo anaeleza hapa. Tunamshangilia Bwana daima kwa kupitia kazi yetu. Sikiliza vizuri, shangilia Bwana ili uweze kuelewa katika harufu ya kumjua yeye, tunashangilia daima mbele zake. Hilo neno kushangilia, ili ulielewe, ni wachukue kidogo muone historia yake. Anapoandika tunashangilia, anamaanisha nini? Maana hilo neno kwa Kiyunani ni thirambeuo. Thirambeuo ambao ndio Wayunani, Walatini wanasema wanatumia neno triumphus, ambao Wayunani wanapolitumia hilo thirambeuo na Walatini wanasema triumphus, ama kwa Kiingereza triumph. Hilo neno lina maana ifuatayo. Warumi walipokuwa wanalitumia neno thirambeuo ni hivi maana yake. Ona vizuri alipokuwa akitumia neno hiyo triumph. Wanachokifanya, kuna tukio la ushindi wa jeshi limefanyika. Na sasa wamefanyaje? Ni kikosi cha Rumi kimeshinda vita na kikahakikisha kila kitu kimekuwa shwari. Halafu eneo likamegwa likawa sehemu ya dola ya Rumi. Na wakati huo huo majeshi waliokufa sio chini ya 5,000 kando waliokamatwa. Yaani ile sherehe ikifanyika ni mpaka ifikie vigezo hivyo. Ni taifa limepiganwa na likashindwa kabisa mpaka wakaweka uongozi wao, na alafu waka annex, wakaichukua ikawa ya Rumi. Kana kwamba itoshi, wakahakikisha usalama ni shwari. Tena maaskari sio chini ya 5,000 wa maadui wamekufa katika vita, na ndipo wameteka kila chochote, yani ikawa ni sehemu ya Rumi. Ndipo ilikuwa inafanyika hiyo sherehe kwa ajili ya huyu jenerali aliyeongoza kikosi cha jeshi la Rumi. Kwa hiyo ilikuwa inaitwa Thirambeuo, na ikifanyika hivyo kitu gani kwa kinafanyika? Sikiza vizuri. Barabara zote za kuingia capital of Rome, mji mkuu wa Rumi, zote zinapambwa maua. Watu wanaketi upande huu, watu wanaketi upande huu, wenye kusimama wanasimama, wenye kusimama wanasimama. Mbele yao ni msafara wa viongozi wa serikali ya Rumi na senate, wale masenators wote wakiwa pale wanatembea mbele yao kuelekea ikulu. Wanaowafuata nyuma yao ni wapiga tarumbeta, trumpeters. Hawa kazi yao ni nini? Wanawaambia umma wawe na tahadhari, kuna msafara unakuja, hii ni jambo zito. Wanapiga tarumbeta kuwaelezea watu kuna msafara wa pekee unakuja. Raia wote wanashangilia, raia wote wanaimba, tarumbeta zinapigwa. Wanaofuata nyuma yao ilikuwa ni vitu vilivyotekwa, wanyama kwa maana ya mifugo, halafu na vitu walivyokuwa wanavitumia. Kwa lugha nyingine, kama ni ndani ya mahekalu yao vimechukuliwa, halafu na ramani zinazoonyesha ngome yao ilivyoangushwa. Mabango hayo ndio yanayofuata watu hao. Na halafu wanaofuata hapa nyuma ni maksai weupe. Kazi yao ni nini? Wanaenda kutolewa kafara kwa ajili ya miungu yao iliyowapa ushindi. Baada ya maksai weupe, wanaofuata ni wale waliokamatwa mateka, kwa maana ya watu ndani ya minyororo, wanapelekwa wakiwa wameanza maaskari wao na baadhi yao mbele, halafu maaskari baadhi ya wale waliokamatwa, halafu wanakuja hawa ambao ni maaskari walioshindwa vita, kisha wanakuja viongozi wao na kiongozi wao kwa maana ya mfalme, wakiwa ndani ya minyororo, katikati ya mambo mawili, jana na kesho. Jana kuna nini? Kushindwa kwao, walivyoshindwa vita. Kesho kuna nini? Kuna kuuawa. Kwa hiyo wanatembea wakijua kuna kifo mbele yao, na jana yake ni nini? Walishindwa vita, zile mbeuo. Na wanaofuata nyuma yao ni wale wenye mijaredi wa kuwaswaga kama ng'ombe.
Wanawatandika sehemu mbele, watu wanatembea, wana viboko vyao, wanawaswaga. Halafu akitoka hao wanaofuata nyuma yao, sikiza vizuri, ni makuhani wa Rumi. Hao wanatembea wanafukiza uvumba, wanafukiza uvumba, wanafukiza uvumba. Maana yake ni nini? Ile uvumba, kwa sababu wanakwenda kufanya kafara kule, ni ya harufu ya hao waliotekwa, lakini pia ni harufu ya huyu shujaa aliyeongoza kikosi, jenerali. Baada ya hao ndipo anakuja yule jenerali mwenyewe akiwa amevalia vazi la zambarau, amepigwa na vazi la toga. Toga ni vazi official garment ya Roman Empire ya zamani, na kwa sababu hiyo amepigwa ile toga, vazi la papo la zambarau, kisha anaweka nyota juu ya kichwa chake, ana nani, mshipi wa dhahabu, ana fimbo ya Roman ambayo juu yake ina tai wa Rumi. The Roman eagle iko juu ya ile fimbo. Yuko kwenye gari linakokotwa na farasi wanne, imepambwa kila kitu. Halafu nyuma yake familia yake yote nao wanashangilia nyuma yake. Halafu huko nyuma kabisa ndipo jeshi liliongozwa na huyo jenerali aliongoza kishindo hicho cha ushindi, Thrambeuo. Paulo anasema hivi, sisi tunamshangilia Bwana. Anaposema hivyo ni kwamba tunashangilia, analeta ile picha ya kushangilia kwa ile jeshi na kikosi. Anaona yule jenerali anayekuwa ndio kiini na mvuto kwa serikali ya Rumi aliyeleta ushindi, maana jeshi lake limeshinda. Kisha maadui wanakwenda kuuawa, wametekwa. Paulo anapoandika anaambia Wakorinto, sisi tu washindi. Kristo jenerali ameshinda vita, mateka wake wanaongozwa ili wakakutane na mwisho yao. Thrambeuo. Kisha akawaambia, kwa sababu sisi ni harufu, akasema mambo mawili: sisi ni harufu ya Kristo kwao wanaokolewa na wanapata uzima, kwao wanaokataa wanapata mauti. Yaani anachosema ni hivi, sisi ni manukato ya Kristo. Huo ndio mstari wa 15. Sisi ni manukato. Anataka waelewe ile waliokuwa wanafukiza uvumba, wale makuhani wa Rumi wanafanya kitendo hicho, lakini wakati huo huo Paulo alikuwa anahama katika mkutadha wa Thrambeuo, anaenda katika maana yake ya harufu na manukato katika Biblia ya Israeli. Sikiza vizuri. Ndio maana ukisoma Walawi sura ya kwanza mstari wa 9, Walawi sura ya kwanza mstari wa 13, Walawi sura ya kwanza mstari wa 17, utaona kila wakitoa kafara, ya kwanza wanaweka mikono juu ya ile kafara. Baada ya mchakato huo wote na uchinjaji, lazima yule kafara akatolewe kafara. Na kwa sababu hiyo yule sadaka tolewa kafara kwenye madhabahu, Biblia inasema hivi, itakuwa ni harufu ya kupendeza mbele za Bwana. Sikiliza vizuri, harufu ya kupendeza mbele za Bwana. Nini maana yake? Ukiona hilo neno harufu ya kupendeza kwa Kiswahili unaweza usilielewe maana yake ni nini. Naomba msikize vizuri hilo neno, maana ndio limejaa katika Biblia kuanzia Agano la Kale na Agano Jipya. Lina maana nikohoth. Nikohoth ina maana ya rest, pumzika. Ina maana ya be refreshed, burudika. Maana yake nini? Tulia, acha kuendelea na mwendo. Mungu anachosema ni hivi, kafara hiyo kwa mtenda dhambi inapotolewa kafara juu ya madhabahu, ninapata pumziko. Haleluya! Kwa nini anasema hiyo nitapendezwa? Ndio maana Biblia inasema hivi, Kristo pekee anapokuwa anakuja, Yohana alisema ni mwanakondoo wa Mungu achukuaye dhambi ya ulimwengu, na kwa sababu hiyo ni ndani yake pekee pekee Mungu alisema maneno haya, huyu ndiye mwanangu mpendwa ninayependezwa naye. Ndio hilo hilo neno alisema, hizi kafara zikitolewa madhabahuni ninapendezwa na harufu hiyo. Wakati Yesu anatoka ndani ya mto, maji ya mto Yordani, katika ile Mathayo 3:17, huyu ndiye mwanangu mpendwa ninayependezwa naye. Tafsiri yake ni kwamba katika huyu ninaona harufu, ninapata pumziko, ninapata kuburudika katika yeye. Hapo ndipo ninapata kila lolote ambalo linafanya mwendo wangu wa kuwafuta wanadamu ukome ndani yake. Biblia inasema aliupatanisha ulimwengu na nafsi yake. Katika Wakorinto ya kwanza sura ya 5 mstari wa 20 hadi 23, Biblia inasema katika yeye Mungu alijipatanisha na nafsi yake, ndani yake.
Ndio maana unaposoma katika kitabu kile cha Injili ya Yohana sura ya 19 na mstari wa 30, Yesu alipokuwa msalabani akasema imekwisha. Jana tuliangalia kwa muhtasari, hakuwa analenga tu kwamba shetani amekwisha poteza, lakini kwa kuna ujumbe muhimu sana, it is finished. Kwa nini maana imekwisha? Sikiliza vizuri maneno haya. Neno la Kiyunani nasema tetelestai. Tetelestai ina maana ya kwamba paid in full, imelipwa kwa ukamilifu. Haleluya! Tetelestai, imelipwa kwa ukamilifu. Madai ya shetani ya kwamba haki ya Mungu, kwamba tabia yake haiwezi kuwa kwa watu wake, paid in full, imelipwa kwa ukamilifu. Ndio maana mbingu zinasema ukiteketeza hiyo karama, kafara inayolenga mwanangu, nitaburudika, nitapata amani, nitastarehe, shall find rest. Katika Kristo mbingu zilishangilia, kiti cha enzi kishangilia, kwa sababu ile ni harufu ya kupendeza, ni pumziko la mbingu, imelipwa kwa ukamilifu. Na asubuhi ya leo, mchana huu wa leo, paid in full. Kama mbingu zinafurahi na zinastarehe na zinaburudika na zinapumzika kwa kifo cha Yesu, tafsiri yake ni nini? Wanadamu wote wanaweza kupumzika. Ndio maana Yesu alisema katika ile Mathayo sura ya 11 na mstari wa 28, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitafanyaje? You can find rest of your souls in me. Unaweza ukapata pumziko ya moyo wako katika Kristo, maana Baba anapumzika katika yeye kwa kafara yake imelipwa kwa ukamilifu. Aromas, sweet aroma. Sauti hiyo anasema, kwa nini anasema ni mawili pande zote mbili? Ni harufu ya Kristo, ni manukato. Kwa nini anasema hayana makato? Sikilizeni vizuri jambo hili la pekee. Manukato katika Rumi ya kale, nenda mpaka kipindi kile cha Wayunani, wakati ule wanaita wao ni classic Greece, ambayo ni karne ya 5 na karne ya 6 kabla ya Kristo. Waliita manukato ule utomvu unaotoka kwenye mti. Ndio maana ukisoma we mwenyewe, ukienda ukasoma, utaona katika Ayubu sura ya 14 na mstari wa 9 anaelezea kama shina limekatwa, ule utomvu unaotoka katika ardhi unaleta uhai, unachipisha mti. Ndio maana wao walijua, Rumi walielewa, Paulo akatumia lugha hiyo hiyo kwamba ni manukato yanayoleta uzima, kwa maana ya kwamba ule utomvu ambao ni harufu, ile senti inayotoka inaleta mmea unachipua hata kama ni jangwani. Wakasema hivi ni nguvu inayoleta uhai, life giving power. Haleluya! Inaleta nguvu kwa mmea, lakini pia kama haitaweka huo utomvu wake wenye harufu, mmea utakufa. Wakasema hivi, ama ulete nguvu ya uhai ama ulete mauti, kwa maana ya kwamba hautaruhusu kuja. Paulo akaleta hiyo, akasema watu wote wanaoamini Yesu wao ni manukato. Kwa watakaopokea Injili watapata marashi ya kuokolewa, wasiopokea Injili watapata marashi ya kupotea. Anachosema ni nini? Usiseme tu habari za Yesu, ishi habari za Yesu, zungumza hizo, lakini tenda habari za Yesu, maana popote ulipo wewe ni manukato yasiyo na makato. Haleluya! Usikate tamaa nyumbani, usikate tamaa kazini, usikate tamaa kijijini. Popote ulipo wewe ni harufu ya Kristo mbele za Mungu. Wako watakaookolewa kwa sababu ya harufu yako, kwa sababu ya tabia yako, kwa sababu mwenendo wako, kwa mke wako, kwa mume wako, kwa watoto, kwa wazazi, kwa watumishi wenzako. Usichoke kutenda mema, maana harufu yako haipotei bure. Ndiyo maana Isaya 55 Biblia inasema ya kwamba kama ilivyo mvua inayoshuka na kunyeshea ardhi, neno langu halitatoka bure, litafanya mapenzi yangu, maana ni harufu, manukato bila makato. Wale watakaopokea wataokolewa, wale watakaokataa, ukweli ni huu, neno limewapaka harufu ya kupotea. Shangilieni katika jina la Yesu mchana huu wa leo. Yeyote asikate tamaa katika kunena na kuishi mapenzi ya Yesu, kwa sababu sisi ni manukato bila makato, hayana makato. Watu wanaweza kufikiria kwamba wamehangaika, kazi yetu ni bure, kazi yako ni ya bure, mbona unakuwa mwaminifu? Inaonekana hailipi. Inalipa, haina makato. Watakaopokea wameokolewa, watakaokataa hayo marashi yamewapaka marashi ya mauti. Sisi ni manukato na Kristo Atashangiliwa daima kwako na kwangu. Usichoke kuishi ukweli popote pale, hata pumzi yako ya mwisho inakoma. Wakati mwingine unaweza usione watu wakibadilika. La, sio kazi yako. Kazi yetu sisi ni kudumu kuwa manukato ya Kristo popote ulipo. Hata kama watu wakileta ubishi, wathibitishwe na maisha yetu, maana sisi ni manukato. Wabaki wakisema kweli tuliona maisha na rehema za huyo Mungu wake, lakini hatukujali, ila tuliona kwao maisha waliokuwa nayo, kwa sababu wanaokolewa na wanaopotea, kinachowathibitisha ni manukato. Kristo ameweka hiyo nguvu ndani yako na ndani yangu, harufu kwa kumjua kwake yeye katika neno lake ndani yako na ndani yetu italeta harufu. Ni harufu gani watu wanasikia? Ni mambo gani tunayafanya wakati wa usiku na wakati wa mchana, tunaposafiri na tukiwa nyumbani, kazini na nyumbani? Mungu anatutaka tujue sisi ni harufu ya Yesu Kristo. Mchana huu wa leo na akaithibitishe kwako na kwangu. Mchana wa leo ikatutie moyo kujua ya kwamba huduma yako yoyote unaifanya, kujitoa kwako unachokufanya haitapotea bure. Ni manukato ya Kristo, inafanya kazi yake. Kwa wanaokolewa wataokolewa, wanaokataa itawapaka harufu ya mauti. Hivyo sisi ni watu wa muhimu sana, wale wanaomkubali Kristo popote pale. Mungu amechagua kutufanya sisi kuwa manukato yake, ili kupitia sisi watu wapate starehe, wapate amani, wapate shangwe, wapate burudiko katika Yesu Kristo. Nani amechagua wewe na amechagua na mimi. Na kwa sababu hiyo, mchana wa leo katika ubiri hili, ndani ya mikutano hii, nyumbani, hatimaye ujumbe ambao Yesu anatuacha nao, ishi kwa ajili yake. Sisi ni manukato kwa Yesu Kristo, na yasisarauliwe manukato hayo kwa sababu ya uwezo ulioko ndani yake. Kristo pekee na haki yake anataka ijulikane kupitia wewe na kwangu. Tuishi kwa ajili yake, tuishi kwa ajili yake pekee. Na kila anayofanya hivyo, mbingu zinashangilia, maana tunakidhi matakwa ya Mungu ya kuishi kwa ajili yake. Alipopaa akaenda mbinguni, ametuachia manukato, ametuachia maisha, maisha ya Yesu. Alibariki alipotukanwa, alirehemu alipoudhiwa. Ndiye akasema mweni wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Katika Mathayo 5 mstari wa 48, anawaonyeshea watu mvua wema na waovu, anawaangazia jua wabaya na wema. Ndugu zangu wapendwa, tunafanya mema si kwa ajili watu waitikie ama wakatae. Tunafanya hivyo kwa sababu sisi ni manukato, lazima marashi yatokee. Hatuwezi kukata tamaa na mwitikio wa watu, maana Kristo ametupatia maisha yake. Na alipopaa akasema nendeni mkaishi hayo. Anaposema nendeni ulimwenguni, tafsiri yake ni kwamba ishini maisha yangu. Tukiishi maisha yake ni manukato. Kama Korinto walitubu, kama Korinto kanisa lilisimama, kama Korinto ibada ya sanamu iliangushwa, watu walishinda zinaa, watu walianza ugomvi wakaachana nao. Kama ndani ya Korinto walijua matumizi mazuri ya karama za Roho, kama ndani ya Korinto habari ya kushtakiana mbele ya wasioamini watu walitubu wakaacha. Tafsiri yake ni kwamba inawezekana jioni na asubuhi, mchana na usiku kuendelea kuwa manukato. Mungu ametufanya kuwa manukato hayana makato, kwa sababu ni neno la Bwana. Kumjua kwetu kutadhihirishwa na maisha yetu hapa duniani tukisubiri kuja kwake mara ya pili. Je, ni shauku yako manukato bila makato? Una adhima ndani ya moyo wako manukato bila makato? Popote ulipo kwenye vituo, unahitaji kuwa harufu ya Kristo kwa wanaokolewa. Simama pamoja nami. Ikiwa unahitaji kuwa harufu ya Kristo, kutenda matendo mema, kuishi tabia ya Yesu kwa neema yake, unaamua kuwa manukato ili watu wake Mungu waokolewe. Unaweza kuwa harufu njema Kwa sababu ametuachia maisha yake tuishi kwa ajili yake. Na hata wale ambao ndio leo wanakwenda kubatizwa na wengine ndio leo wamefika na wanatamani na wao waanze mwendo huo kwa njia ya ubatizo, watumishi wa Bwana popote katika nyumba za ibada na hapa, tembeeni tu, unasema Yesu, anza na mimi kwa njia ya ubatizo, nifanye kuwa harufu manukato bora pale nyumbani, kazini, yale ninayoona siyawezi, lakini kwa neema yako unisaidie kushinda. Nimetambua sisi ni thirambeuo, tunashangilia mfalme shujaa Yesu Kristo. Tembea hapo ulipo, tembea tu hapa mbele, wale wanaokwenda kubatizwa leo na wale ambao kwa kweli wanawiwa, Mungu awafanye na wao wawe hivyo. Tembea tu mchana wa leo, sisi ni manukato bila makato. Mchana huu wa leo kule katika nyumba ya ibada, kule kwenye YouTube, Pastor Ungani pamoja na mtumishi wa Bwana ambaye ni Msambo akiwa kule Jordan, wanatupata kabisa katika kwa njia ya YouTube pale mkutano wa Gain, katika mitandao ya kijamii, katika YouTube watu wanatupata zaidi ya watu 700. Popote pale mlipo, toeni maisha yenu, sisi ni manukato. Na mwisho tutafanya paredi, paredi ya kwenda mbinguni, mateka watakapouawa na watakatifu wa Bwana wakishangilia, Yesu ni jenerali, ameshinda vita. Tembea pale ulipo mchana huu wa leo, nasema natoa maisha yangu kwa ajili ya Mwokozi wangu pekee, anifanye kwa manukato, nikashangilie kwa ajili yake, manukato bila makato. Mungu ana mpango wa kufanya hivyo. Tabia ya Yesu haitarudi bure, itawaokoa wengi, watakaokataa itawapaka marashi ya kupotea. Usichoke kutenda mema, mambo mema, kwa sababu sisi ni harufu manukato ya Yesu Kristo. Wewe ni manukato pasipo makato. Tembea pale ulipo, katika kwenye vituo kule, kwenye nyumba za ibada, wanaonisikia, tembeeni watu wa Bwana. Hata kile kituo cha Sober House pale Kigamboni, wako watu wawili waliojitoa, tuliwatembelea katikati ya juma hili na wametoa maisha yao. Naam, Bwana wabariki na atawapatia ubatizo huo leo. Hata leo hapa Kinyerezi watabatizwa watu wa Bwana. Sisi ni manukato, Thirambeuo, the triumph parade. Tembea pamoja na Kristo. Tunaye jenerali ataendesha gari la vita, gari la moto kuelekea ikulu juu mbinguni. Wakati waovu wamepakwa manukato ya kupotea, waliokiri imani wao watashangilia. Thirambeuo, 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 triumph, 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 ushindi, ushindi, ushindi. Mchana huu wa leo Bwana akujalie, akutie moyo, akubariki, uwepo kwenye hiyo paredi, kwenye huo msafara wa kuelekea na shujaa wa msalaba Yesu Kristo, katika jina lake, na kila nafsi iseme amina. Fumba macho. Asante Baba kwa kutupatia kwa manukato bila makato. Tunapoendelea kushangilia kwa imani, tukisubiri ujio wako, paredi ile kubwa, mbingu zikirindima, tusaidie kuwepo baada ya kazi hii. Watu wako wanaendelea kuja kwa ajili ya ubatizo, wabariki katika jina la Yesu, amina. Karibuni, usichoke kuja, endelea kuja hapa na amani ya Bwana ikubariki. Kama bado uko kule nje, tembea tu pale ulipo, tembea. Kama uko pale nje na kwa ajili ya ubatizo huu, tembea, tembea pale ulipo. Mungu wetu akushangilie, akupatie nguvu, akuongoze sasa na hata milele.
Tusimame kwa ajili ya ombi. Tusimame tuombe. Baba yetu Mungu mtakatifu na Yesu Kristo uliyemtuma, tunakushukuru kwa jinsi ambavyo neno lako limeendelea kutubariki likirushwa kutokea hapa Kinyerezi. Tunakushukuru kwa ajili ya Yesu Kristo ambaye alijitoa kafara ya pekee ili ipate kuwa manukato kwa ajili ya kila atakayeamini ili hatimaye apate uzima wa milele. Tunakushukuru kwa ajili ya roho nyingi ambazo zimeitikia mwaliko huo wa kupokea zawadi ya pekee ya damu ya Yesu Kristo, ambayo kwa hiyo kwa hakika watapata uzima wa milele. Tazama Baba, sasa sisi sote ambao tumekupokea, Ingawa tungali hapa duniani, lakini tunahesabiwa raia halisi kwa ajili ya ufalme wako, tukitembea katika mifuko yetu na passport ya uraia wa mbinguni, na ndani ya passport hiyo pamegongwa muhuri wa visa ambayo ni ya damu nyekundu, wino mwekundu wa damu ya Yesu Kristo. Na hivyo Baba, tusaidie kutafakari yote uliyoyafanya ili tusipotee, lakini mwisho tuonekane tu raia halisi wa ufalme wako katika maisha ya sasa, ukingoja kuja kutuchukua kutupeleka nyumbani. Endelea kuwatia moyo wote waliobatizwa nyakati zote wakati wa mikutano hii. Endelea kuwabariki wote ambao wameendelea kujitoa hata katika sabato hii ya leo. Endelea kuwakubali na uwashike kwa mkono wako wa kuume, ili sasa watembee nawe, yule mwovu asiwapokonye tena, na hatimaye dunia zingine zote zikiri ya kwamba lilikuwa jambo la pekee kuwa Yesu alikubali kuja kufa kwa ajili ya kila mmoja wetu. Tubariki, endelea kunena nasi ndani ya mioyo yetu kwa njia ya Roho wako Mtakatifu, maana ndilo ombi letu katika jina lake Yesu Kristo, amina.
Endeleeni kubaki hapo tafadhali, wale mnaokwenda kubatizwa hapo hapo, msimame hapo hapo kwa ratiba inayofuata. Mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania na msikilizaji wa Morning Star Radio na wale ambao mmekuwa mkifuatia matangazo ya kupitia mitandao ya kijamii na YouTube, programu inaendelea sasa ni saa ya viapo kwa wanaokwenda kubatizwa, na yawezekana kabisa katika kanisa lako kuna watu ambao wanakwenda kubatizwa. Endeleeni huko huko kufanya viapo na ubatizo, kisha baadaye mtupatie taarifa. Kinyongo.
Naam, tunashukuru sana wale wote ambao mnaendelea kutufuatilia kupitia YouTube, Tune In pamoja na TAMC, na tunashukuru sana kwa wale ambao pia mmeendelea kuwa nasi hapa katika kanisa hili la Waadventista wa Sabato Kinyerezi. Mungu awabariki sana. Na sasa tuna
Mzee Mkama, Mzee Mkama nakuomba kidogo hapa.
kwenda ni
Mzee Mkama na mwinjilisti. Mzee Mkama nakuomba tafadhali hapa juu. Nakuomba hapa juu kidogo utuhitimishie programu hii kwa ombi fupi, na mwinjilisti unaweza kusimama pale pembeni ili tuweze kuhitimisha. Wale ambao mpo nyumbani na wanahitaji kufuatia matangazo haya, baada ya dakika chache tutaonyesha au tutakwenda kutazama ubatizo ukitokea hapa moja kwa moja katika visima vyetu. Tutakwenda kuwarudisha kwa Jennifer Mrema na Penueli Kajembe katika studio zetu za Mikocheni. Tunaomba ombi Mzee Mkama.
Naam.
Basi tuombe. Tunakushukuru Muumba wetu kwa mikutano hii. Tunakushukuru kwa watumishi wako ambao umewatumia kwa wiki 3 wakitaja neno lako na watu wako wameitika. Tunakushukuru hata kwa hawa waliojitoa kubatizwa. Na tunapokwenda kwa huduma ya ubatizo, Bwana, ukasimame na kuwabatiza wewe kwa Roho, nasi tunaposhuhudia tukabatizwe upe pia. Kubali kuwa nasi katika huduma nzima ya leo, kwani tunaomba katika jina lako Yesu, amina.
Kwa wale ambao tuko hapa, ubatizo utaonekana kwenye luninga ambazo zimesambazwa kila mahali. Hakuna haja ya kuhama ulipo. Asante.
Asante sana.